Well, so jana kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikitapakaa kweli katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mume wa Diva the Boss, mtangazaji wa pale Clouds FM katika kipindi cha Lovey Dovey, kwamba mume wake ameoa, yani Sheikh Abdulrazak ameoa, sio unanielewa. Kwanza hii habari ilikuwa ya kwanza posted na Juma Lokole, ambapo aliposti picha ya Sheikh Abdulrazak, then akawa ameandika hivi: breaking news, muda huu ndugu yangu Abdul anaoa Magomeni Chiporoporo, watu wamezuiliwa kuingia na simu ndani, wambea wamezunguka nyumba, soon tutapata picha. Akawa ameweka na emoji za kucheka kweli kweli. Then akaandika mpaka sasa hivi mke wake hajui kinachoendelea, yani akiwa anamaanisha kwamba mpaka ule muda Diva the Boss alikuwa hajui kitu gani ambacho kinachoendelea, sio unanielewa. So baada ya Diva kuona hizo stories zimezidi kuwa nyingi kuhusiana na mume wake kwamba Sheikh Abdulrazak ameoa, alichokifanya yeye kupitia katika akaunti yake ya Instagram alimposti huyo ambaye anasema anaitwa Luciano ambaye amesema kwamba ni ndo mpenzi wake wa sasa. So alimposti picha tu nusu and then akaandika roho Luciano wangu, and then picha ya pili akaposti akaandika heartbeat guess made the right choice, mume wangu, sio naendelea. So kwa upande wa comments mashabiki wakawa wanamuuliza hivi Diva. Ushabiki wa kwanza alimwambia hivi: Diva, mwezi mtukufu huu yule kaka lazima aoe ili afunge, kwa maana wewe ulishamkana mara tatu, ogopa asije kuzini, maana alisema hata dini umerudi katika dini yako ya Kikristo. So huyo alikuwa anamwambia Diva the Boss. So Diva alimjibu hivi: siko naye mimi, nilishamalizana naye kitambo, unayemuona hapo ndio mtu ambaye niko naye. Lakini shabiki mwingine tena alimwandikia shehe anaoa Magomeni nao. Diva alimjibu akaambia akaoe hata peponi, mimi siko naye tena, huyo nilishamalizana naye, unayemuona hapo ndio niko naye. Yani akawa anamaanisha kwamba watu wanapokuwa mnampa hizo stories za Sheikh Abdulrazak kwamba ameoa and all that, yeah, aoe tu kwa sababu the man ambaye ametupostia katika akaunti yake ya Instagram ndio mwanaume ambaye yuko naye. Kwa hiyo yeye pamoja na Sheikh Abdulrazak wameshamalizana. Of course it's not the first time kusikia kuhusiana na hizi story kuhusiana na Sheikh Abdulrazak kuoa, lakini jana inaelekea ni confirmed kabisa. Tunafahamu tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, so ni mwezi ambao watu hawataki kuzini, na hapa katikati recently katika hii miezi hivi karibia na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wengi wamekuwa wakifunga sana ndoa, ili mradi kuepuka issue nzima ya kuzini, sijui unanielewa. So it might be truth, na sidhani kama ikiwa ni kweli kwamba Sheikh Abdulrazak ameoa basi ataweza kuendelea kuwa na Diva katika mahusiano, kwa sababu tunakumbuka Diva alisema kwamba yeye hawezi mambo ya ukewenza, na Sheikh Abdulrazak atakapoamua kuoa basi wawili wao watakuwa wameshamalizana. Anyways, nitafurahi sana kusoma comment yako kuhusiana na hili sakata ambalo limekuwa likiendelea kati ya Diva the Boss pamoja na mume wake Sheikh Abdulrazak. Una nini cha kuzungumza? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trend.